Nikuulize swali lingine, Menina, inaonekana siku hizi uko kimya sana. Nini kimya chako kimekufanya mpaka ukawa kimya kwa muda mrefu? Tunaona uko kimya sana kwenye mitandao, hatukuonioni tena.
Jamani we. Huyu wapi? Wewe umetoka media gani?
Oh, sijali kuhusu media.
Itakuwa we nani wanahitaji wale newcomers eh?
By the way, Menina, before, okay, sawa.
Nipo.
Natamani kufahamu kwanza, by the way, hongera sana, umependeza na tumefurahi kukuona hapa. Nimeona uwepo wako kwenye Tandi ya Ray. Tell us about hii tamthilia. Uwepo wa Menina kwenye Tandi inawezekana ni surprise kwa baadhi ya watu. Tuambie kuhusiana na the secret behind this. Ilikuwaje mpaka tunamuona Menina this time around kwenye Tandi?
Tandi ni moja ya kazi yangu, ni moja ni familia yangu, ni kitu ambacho niko involved nacho. It's a series. Na kama if it's a series nadhani mnaona wenyewe inaelimisha, inafunza na pia inaburudisha. Kwa hiyo hata mimi kuwa hapa ni kwa sababu ni moja pia wa Take Two Action. Kwa hiyo ndio maana niko hapa. Ya, na nipo hapa pia. Shout out to my Tandi team. Ya, nawapenda sana.
Okay. Imekuwa ni ngumu sana kwa superstars wa Tanzania kina Menina kuweka wazi madau ambayo wanakuwa wanaingia na makampuni mbalimbali wanayofanya nayo kazi. Nini ambacho unahisi wewe kwako ni tatizo la superstars kutokea Tanzania kutokuweka dhahiri viwango labda vya fedha ambazo wanaingiza kwenye kazi wanazozifanya? Mfano mzuri, Menina, wewe uko kwenye Tandi right now. I don't think kama unafanya kazi bure, lakini kuna watu ambao wanakuwa inspired na Menina na wanatamani kufahamu maendeleo ya Menina day after day. What's wrong with us kwenye industry zetu, muziki, filamu Tanzania, mpaka kufikia hatua ya watu kuwa wanaweka baadhi ya vitu fulani kuwa siri, wakati ambao pengine tunaona nchi za wenzetu ambao ndio role models wao wanaweka wazi sometimes?
Well, yani kufanya jambo lako na ukalifanya liwe dhahiri shahiri ni maamuzi yako. Unaweza ukaamua ukasema how much unakuwa paid, unaweza ukaamua usiseme kwa sababu ya malengo yako, ama unaogopa kusema labda unaweza usifikie malengo. But mi nadhani pia kwa upande wangu mimi siwezi nikasema kwa sababu unaposema unaweka kama matabaka. Wengine wanatamani kufanya kazi na wewe. Ina maana hiyo it's more private, ukutane mtu na mtu. Yani kama kuna deal imekuja mezani, muongee hivyo kwa sababu kila mtu na level zake za malipo. Kwa hiyo huwezi ukasema actually kwangu mimi siwezi nikaona kama it's more appropriate kusema. Yeah.
Vile vile, sorry, umeonekana kwenye baadhi ya films nyingi na tumekuona kwa muda mrefu sana. Unaweza kutuambia kwa kiwango gani pengine filamu zimemnufaisha Menina?
Basically mimi kilichonifanya nijulikane as Menina ni kuimba kwa sababu nilipita kwenye mashindano ya BSS. Alafu right after that nadhani nikajiona kwamba I have more to give out, ndio nikaingia kwenye hayo maswala. Lakini siwezi kuzungumzia sana kwa sababu I've not been there kwa muda mrefu sana. Kwa hiyo I'm still learning. I think ninavyozidi kwenda next time tukionana ukiniuliza swali kama hilo nitapata cha kukujibu. Yeah.
Okay, Menina, kwenye baadhi ya filamu ambazo umekuwa ukionekana, umeonekana ukicheza vizuri sana. Lakini tutaka tupe experience yako ya scene ambazo unazipenda sana. Wengine wanapenda za mahusiano sana, wengine wewe scene gani ambazo unaenjoy sana ukipewa hizo scene kwenye kuigiza?
Scene ambazo mimi napenda ni nadhani ni scene za tuseme kuwa strict, yani kuwa na maamuzi, kuwa na msimamo, ndo script ndo napenda scene kama hizo. Na ndio maana hata kwenye Tandi nacheza nikiwa mwanamke ambaye kwanza najiamini, alafu pia ni mkali mkali, yani nafokea fokea. Wao baadhi ya mashabiki zangu wanaweza kawa hawaelewi, mwingine anaweza akasema mbona unatufokea, una panic sana. Story inanitaka ni panic, story inanitaka niwe mtu wa kufoka muda wote endapo nahitajika kufoka. Kwa hiyo nadhani from kitu ambacho from the scenes ambazo nacheza kwa sasa hivi ni msichana ambaye nafokea fokea, sipendi kupandwa kichwani na misimamo. Kwa naweza nikasema kwa napenda scene kama hizo kwa sababu zinanichangamsha.
Na kipi ni kigumu sana kwenye kazi yako ambacho most of the time ukipewa kufanya inakuia ugumu sana kutekeleza?
Scene za kusogeleana zinanipa wakati mgumu sana.
Okay.
Yeah.
How? Kusogeleana vipi?
Scene like labda director anaweza kukwambia labda Umguse au umkumbatie ama umkiss labda mtu ambaye unacheza naye, depends na location, depends na scene. But basically huwezi kuna mipaka katika kazi, understand? Kwa hiyo hivyo ni vitu ambavyo kiukweli ndio huwa vinaniwia vigumu, yeah.
Na imewahi kutokea scene za namna hiyo zikaleta tatizo labda kwenye mahusiano yako?
No, kwa sababu ni kazi, and if kama ni kazi then unaangalia mipaka katika ufanyaji wa hiyo kazi. So long as it's something ambayo iko katika media house ambayo tunafanyia, ina maana it's appropriate, basi it's appropriate. Kama ingekuwa haiko sawa basi isingekuwa imeweza kuonekana.
Okay. Umewahi kukataa deal kwa sababu ya aina ya scene za movie ya mapenzi sana na kadhalika?
Yeah, baadhi ya deals kama yeah, nimewahi.
Really?
Yes.
Hela ikaenda kabisa.
Yeah.
Okay. So nini kwa upande wangu kio cha mwisho, ni nini ambacho Menina hapendezwi nacho kwenye social media, especially Instagram na matawi yake? Yaani kitu ambacho kama ungepata nafasi ya kuzungumza na kauli yako ikasikilizwa na ulimwengu, ukawaambia waache, ungewaambia right now?
Hakuna kitu ambacho sipendi. Alafu in life ogopa Mungu na mitandao. Kwa hiyo kama mitandao ipo basi ipo, whether it's more of a negativity ama more of a positivity, it's for us to kuamua sasa jinsi gani ya kuitumia. But all in all, ukiamua kuitumia in a more positive way basi utafanikiwa. Ndio hivyo.
Okay. Siku nzuri ya Menina huwa inaanza vipi?
Na sala.
Okay.
Yes.
Hata kama ukiwa una hela nini fresh.
Uwe na hela usiwe na hela, Mungu yuko pale pale. Yes.
Thanks for your time, Menina.
It's okay.
Menina umependeza sana.
Asante.
Mashallah mtoto.
Mashallah.
Menina, uko hapa leo kwa ajili gani?
Nimekuja kwa ajili ya Bob Pack Movies. Yeah.
Upo hapa kama nani kwenye Bongo Movie? Balozi, mteja ama nani?
Nipo kama supporter.
Support.
Yes.
Labda kwa mara
Pia huwa anachukua movies, kwa hiyo it's the place ambayo mimi sio mgeni. Kwa hiyo yeah.
Ni movie gani ambazo waga unapendelea sana kuziangalia?
Horror.
Horror. Kwa nini horror?
Yeah, kwa sababu inanifanya nikae nikiwa standby all the time.
Okay.
Yeah.
Na vipi, umeonaje mapokezi ya hapo ulipokuja kwa siku ya leo?
Mazuri kwa sababu kama mnavyoona sehemu imebrandiwa vizuri. Yani unakuja kuchukua movie lakini umerelax, yani sehemu ipo, nadhani mmeona wenyewe, mambo mazuri, vitu VIP. Yani hata kama wewe unajihisi sio VIP, ukifika hapa lazima ujione VIP.
Kitu gani sasa kimekuvutia wewe tokea uje mpaka sasa hivi?
AC.
We.
So abaili hawa.
Kingine?
Yani AC full time. Pazuri, pananukia, pasafi, unakuja unachukua movie zako ukiwa umerelax. Unapata kila kitu, unapata drinks, unapata food. Yeah. Na unapata movie nzuri pia. Latest.
Okay.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.